Ndugu zangu wa Mwananyamala Mchangani, Simba Full Squad, moto wa tipa. Kwanza nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuandaa jambo hili. Ni muda mfupi, lakini jambo limefana kweli kweli, na hii ndiyo maana halisi ya Simba, hatuna shughuli ndogo, na hiyo ndiyo maana ya moto wa tipa. Nimekuja hapa kwa malengo makuu mawili. La kwanza, kuja kuwatembelea ndugu zangu, maana Mwananyamala sijawahi kufika, kwa maana ya kufika nikiwa Simba Sports. Kwa hiyo nikasema madhali nina hiyo safari ya kutembelea matawi na nikapata mwaliko wa kuja hapa, nikasema wacha niende, sababu nimeipata. Lakini sababu ya pili ya kuja hapa ni kuja kuwaalika ndugu zangu wa Full Squad katika mchezo wa tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Hili ndiyo jambo muhimu kuliko yote tuliyokuwa nayo Simba hivi sasa. Mchezo wa tarehe 25 ndiyo jambo pekee ambalo wana Simba tunapaswa kulizungumzia, tunapaswa kulifikiria, tunapaswa kuliwaza na tunapaswa kuanza kujiandaa nalo sasa kuelekea Jumamosi. Tunao wajibu mkubwa wa kila mwana Simba siku hiyo kuacha shughuli zake na kuja Benjamin Mkapa. Mchezo huu wa tarehe 25 unatuhitaji sana sisi wana Simba kuliko kitu kingine chochote kile. Lakini tunafahamu ya kwamba wapo wana Simba ambao bado wanaumizwa na kile ambacho kimetokea wiki mbili zilizopita. Niwaambie tu ndugu zangu ya kwamba hiyo ni kitu cha kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Kufungwa timu ya mpira wa miguu ni jambo la kawaida. Kinachokerwa tu ni kufungwa na malimbukeni. Kufungwa timu ya mpira wa miguu ni jambo la kawaida mno, lakini kufungwa na malimbukeni ndiyo jambo linalokera. Kwa hiyo najua mnakereka kweli kweli, kwa sababu mkipita mitaani mnakutana na fujo zao, ni kwa sababu ya ulimbukeni wao. Simba Sports Club kwenye michuano mikubwa barani Afrika tumemfunga mtu goli 7-0, tukashangilia, tukacheka. Tulipotoka uwanjani mambo yakawa yameishia pale pale, tukaendelea na maisha yetu. Na hata hizo wiki mbili zilizopita, kama tungefungwa na mkubwa mwenzetu, wala usingeona fujo nyingi zikiendelea. Ni kwa sababu tumefungwa na watu malimbukeni, tumefungwa na watu wa shamba wa shamba, ndio maana umeona fujo zimekuwa nyingi. Na Waswahili wanasema wazi kwamba masikini akipata. Kwa hiyo hayo yote mnayoyaona yanaendelea hivi sasa, ndio hiyo mbwata inalia sasa. Kwa hiyo msijisikie vibaya, ni jambo la kawaida mno kwa timu ya mpira wa miguu kufungwa. Wala usikae kinyonge mwana Simba, ukajikosesha raha mwana Simba, ukaanza kukaa kwa huzuni mwana Simba.
Muda wote sisi tunaumia, tunateseka, sijui tunafanyaje. Huna sababu ya kujitafutia maradhi ya moyo. Yameshapita, achana nayo, tuangalie yanayokuja mbele yetu. Sisi sio wa kwanza kufungwa na haitokuwa mwisho sisi kufungwa, kwa sababu tumechagua kupenda mpira wa miguu, basi tuchague na matokeo yake. Lakini hayo yameshapita, na sisi tunawaahidi ya kwamba haitakuja kujirudia tena. Tumejifunza kutokana na makosa, tunaangalia tumekosea wapi, tunafanya marekebisho mbele, tuwe na mwenendo bora zaidi. Na mbele yetu ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 11, Benjamin Mkapa, saa 10 kamili. Kwa wale wote ambao walikuwa wanaishi kinyonge, unajitafutia shida bure ya moyo, wala huna sababu ya kufanya hivyo. Simba imeshapitia magumu kuliko hayo ya kufungwa, lakini Simba tulisimama, Simba tukasonga mbele, na hii leo ni timu ya 8 kwa ubora barani Afrika. Achana hii inayozungumzia 8 kwa ubora barani Afrika ni takwimu za wenye mpira wenyewe CAF, sio takwimu za mtu amejifungia chumbani kwake anaandaa takwimu za uongo. Achana nazo. Takwimu za CAF, Simba Sports Club ni ya 8 kwa ubora. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa na kujitia unyonge. Simama mwana Simba, nyanyuka mwana Simba, tusonge mbele, twende tukampelekee moto ASEC Mimosas.